Wataalamu wanasema na muundaji sio mwingine bali ni nani? Rais wetu mpendwa Mheshimiwa nani? Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ametuwezesha katika maeneo mbalimbali. Kwanza kuna bajeti ambayo tumeipitisha kwa kishindo, lakini pia ametuwezesha pia Wizara ya Maliasili na Utalii, tunazo pesa pia kwa ajili ya kudhibiti masuala ya uviko. Hizo nazo wizara yetu kwa ujumla wake tumepata bilioni 90.2. Mheshimiwa Rais pamoja na hayo yote ametuongoza katika ile programu ya Tanzania The Royal Tour. Manake masuala haya ya utalii kwa kweli Mheshimiwa Rais ametupa vision kubwa sana, na ndio maana sasa hivi tunapata watalii wengi sana wanaokuja nchini. Kila siku kuna watalii wa kutosha wanaingia kupitia mipaka yote ya Jamhuri ya Muungano. Wapo wanaokuja kwa barabara, wapo wanaokuja kwa ndege, wapo wanaokuja kwa meli na kadhalika. Hawa wote ni watalii, na hii yote ni kutokana na uongozi bora wa Mheshimiwa Rais, kutokana na amani na utulivu ambayo Mheshimiwa Rais ametuwekea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na political stability. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na haya yote tunayoona matunda hapa ni kutokana na jitihada zake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa heshima hiyo, kwa kweli sasa tupo tayari kuzindua mitambo hii ili ikaanze kazi ambayo tumeelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 2025 tupate mapato yasiyopungua takriban bilioni 6 za dola za Kimarekani, lakini pia watalii wasiopungua takriban milioni 5.